Nani yule? Khalid bin Walidi kupenya katika kibonde kile akazunguka upande wa pili ili awakamate Waislamu kirahisi, na aliwafanikiwa. Maana unawakuta kama juu ya kipacha hilo turubali hapo, yani ukipeleka mishale ni kwamba hakuna anayebaki. Hamza bin Abdul Muttalib katika vita hivi alipigwa mkuki na Wahshi akafa. Wahshi ni katika watu waliofanya mambo makubwa sana. Wahshi kaua mtu bora sana katika Uislamu, na Wahshi kaua mtu mbaya sana katika ukafiri. Wahshi sifa yake, ana mambo makubwa huyo mtu Wahshi. Sasa ukiangalia katika historia, Hamza baada ya kuuawa alizikwa chini ya mlima Uhud, sio pale kaburi la Mus'ab lilipo, ilikuwa yeye kazikwa pengine. Na Mus'ab bin Umair ni katika watu wanaosadikiwa walioshwa na Malaikatu Rahmani katika kifo chake pale. Wahshi alizikwa kwa pembeni hapa. Nani huyo? Hamza bin Abdul Muttalib alizikwa kwa pembeni. Historia inaonyesha mnamo karne ya 16 ilinyesha mvua kubwa sana. Mvua ile ikazoa korongo la ule mlima, lile kaburi la Hamza likafikia mahala likafumuka. Sehemu ya maiti ya Hamza ikatoka juu ya kaburi. Walioiona wallahi wanasema lile burda alilofunikwa Hamza bin Abdul Muttalib, maana siku ile walikosa nguo ya kumfunika Hamza vizuri, ilikosekana nguo ya kumfunika mwanzo mpaka mwisho. Lile shuka lake walipomfunika lilikuwa likifunika uso, miguu inabakia, wakifunika miguu uso unabakia. Watu waliokufa kwa ajili ya dini hao, we hujachanjwa hata kiwembe, unataka kwenda Firdaus. Tena ukisikia habari ya polisi sasa hivi unaaga hapa, pengine wamekuja tu kusikiliza maneno matamu, we ndo kwanza unatafuta kwenda kujisaidia. Unajisaidia nini? Lile burda alipokuwa akifunikwa likaonekana akifunikwa uso miguu inaacha wazi, akifunikwa miguu uso unaacha wazi. Wakamfunika uso miguuni wakaweka weka majani. Basi Hamza alionekana katika lile eneo, lile burda alilofunikwa alilozikiwa lilikuwa kama amezikwa asubuhi. Zile damu zilizokuwa zikitoka katika ubavu wake mahala alipochanwa ili atolewe maini yake, ile damu ilionekana mbichi kwenye ile burda. Karne ya 16 amekufa karne ya 7, karne 14, 12 sijui mbele. Niambie wewe, huyu mtu ana thamani gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Maiti yangu na yako inasubiriwa na wadudu, ikikaa nusu saa chumbani baada ya kufa tunanuka, sikwambii kaburini. Ikigusa udongo tu ndege tayari wameshaiangalia, wadudu tayari wameshafukunyuka kwenye miili yetu kwa sababu ya maovu na machafu tulionayo. Lakini huyu anafikia mahala karne 10 na kitu mbele, anaonekana mpya kama kafa hivi sasa. Wapenzi wale wakati wa Ottoman Empire, utawala wa Maturuki, wakaihamisha ile kaburi wakaenda kuiweka karibu na Mus'ab bin Umair. Hapa likazikwa kaburi la Mus'ab, hapa likawekwa kaburi la Hamza bin Abdul Muttalib. Baada ya kufikiria swahaba gani basi anaweza kufanana naye katika wale ashabu Uhudi, nani anafanana fanana naye? Ikaonekana Mus'ab bin Umair atafanana fanana na Hamza katika vyeo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia hiyo historia ya huyu Mus'ab bin Umair aliyekuwa mwalimu, habari zake zilikuwa kubwa, kwa sababu hawa ni miongoni mwa maswahaba waliokufa katika hali ya ajabu. Mtu ameoa ndo leo kaoa ndoa leo, amemaliza ndoa kuoa saa 4 asubuhi, anaingia ndani baada ya dhuhuri, anakaa na mkewe, anaanza kukutana naye tu, anasikia jihadi inatangazwa katika adhana ya Bilal bin Rabaha. Anachomoka kwa mkewe, kasahau kuoga, anakwenda front line, anakufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Vipi mtu huyo habari yake? We ukioa ukiambiwa kutoka tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu siku mbili, unasema Mtume kasema waliooa wasitoke. Mtume kasema waliooa wasitoke, maana unatafuta pa kupenyea. Mus'ab bin Umair alikuwa katika mazingira hayo, akalazimikiwa kuteremshiwa malaika kutoka mbinguni wamuoshe.
Hawa ni katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliopigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sikwambii Umar bin al-Khattab, sikwambii Abi Bakar Siddiq radhiallahu anhu. Wote hawa habari zao ni nzito. Mtu kanunua uwanja wa kufanyia kazi, uwanja unaofanyiwa ibada ya nyumba ya Mwenyezi Mungu unanunuliwa na mtu kama Saidina Abi Bakari Siddiq, mahala ambapo tangu Mtume kajenga mpaka kesho kutwa panaendelea kuswaliwa. Alafu wewe unaandika, umekaa hapa Dar es Salaam, mwenda wazimu mkubwa, umeshiba ugali na dagaa, unaandika kitabu chako eti Abi Bakari kafiri. Wewe mwenda wazimu. Mtu ambaye kanunua kiwanja kinafanyiwa ibada tangu zama za Mtume mpaka kesho kutwa, watu wanawasamehewa pale, wanafanya kila wanalolifanya. Wewe hujawahi kufanya kazi ya dini, hujanunua hata dirisha la msikiti wa vetenari, eti naona andika kitabu chako meza ya uchunguzi, Abubakari anakwenda motoni. Hivi una akili vizuri? Ndugu zangu Waislamu, tutahadhari na midomo. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, viungo viwili vitawapeleka sana watu motoni, nao ni mdomo na farji. Tuangalie vizuri, mkuu wa wilaya na ndimi zina hatari, hazina adabu hata kidogo. Ndugu zangu Waislamu, sikwambii hali ilivyo kule Makkah. Historia ni pana, haitatosha kwa nusu sana, nisitaki niwacheleweshe, lakini nataka niwape faida ya maeneo matatu kule Makkah. Tuseme inshallah. Mimi katika uchunguzi wangu nimejifunza katika msikiti wa Makkah kuna mambo saba. Mambo mangapi? Mbingu ziko ngapi mabwana? Asante. Ardhi? Asante. Wiki moja? Asante. Sura ya kwanza ndani ya Qur'ani? Asante. Ndani ya Masjidil Harami? Mambo saba. Sasa nitakupa na miti saba yenye faida. Unasemaje? Mnapenda Waislamu. Sio kwenye majumba yenu mnawezeka mivinje. Mtu anaweka si mpogopogo si mti gani, mijiti miti mingine ya Kiyahudi haifai kuwekwa kwenye majumba ya Waislamu. Michongoma si upuzi gani? Miashoki, miti ya Kiyahudi ile haifai kabisa. Namba saba ina mambo makubwa sana ndugu zangu Waislamu. Katika msikiti wa Haram pale Makkah kuna vitu saba. Mwenyezi Mungu ameitaja makamu Ibrahimu ndani ya Qur'ani. Na ndiyo kawaida ya Mwenyezi Mungu katika nyumba zake tukufu, Mungu hakutaja vitu vyote. Ukiangalia katika surati Isra, Bani Israil, subhana alladhi asran bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna al-Aqsa, mpaka msikiti wa mbali Palestine, Baitul Maqdis, alladhi barakna, msikiti ambao tumeubariki mno. Mungu anasema Masjid Aqsa ameubariki sana. Alladhi barakna haulahu, na vinavyouzunguka msikiti wa Baitul Maqdis vimebarikiwa sana. Tazama Mwenyezi Mungu katika aya hii ametoa challenge kwetu kwamba kumbe msikiti umebarikiwa, lakini vipo vitu pia vimebarikiwa katika Masjid al-Aqsa. Lazima we Muislamu kama msomi wa Qur'ani na mwenye kutafakari unatakiwa ujue msikiti wa Baitul Maqdis umezungukwa na vitu gani, vimebarikiwaje na kwa nini. Mambo kama haya Sheikh Kishki lazima uambie watu. Hizi ndio njia zako, hizi ndio mipito yako Sheikh. Lazima ndugu zangu Waislamu ufahamu, na kweli kabisa Masjid al-Aqsa ina vitu vimezungukwa. Kuna vitu takriban saba kama vilivyo katika Masjid al-Harami vile vile, bora kweli kweli. Sasa katika Masjid al-Harami kuna vitu saba. Kwanza kuna makamu Ibrahimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza vizuri na Qur'ani katika aya imetamkwa na kuelezwa vizuri. Makamu Ibrahimu ni kipande cha jiwe ambacho Nabii Allah Ibrahim alayhi salamu alikuwa akisimama. Zimeacha alama ya nyayo za Nabii Ibrahimu pale. Ndiyo kuonyesha hii ni nyumba kongwe, Masjidil Haram. Kwa nini? Kwa sababu ndipo mahala aliposimama nabii mkongwe, baba wa manabii Ibrahim alayhi salam, na ndiye baba wa imani Katika eneo lile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kuswali rakaa mbili. Mwenye kuswali rakaa mbili makamu Ibrahimu, anapoomba dua yoyote huwa haina hijabu ila kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anayesimama na kuswali rakaa mbili makamu Ibrahimu, anachokiomba hakina pazia ila hujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faida iliyoje kwa wewe ambaye umeshachuma mali kwa halali na haramu, kwa bahati mbaya na mazingira ya nchi tulionayo. Sasa umeamua kwenda kuomba istighfari mbele ya Mwenyezi Mungu, ukaipata makamu Ibrahimu, ukamwambia Mungu usinichome kwa yale maradhi niliyoyafanya, kwa ubaya wa nchi yetu na mazingira niliyokuwa, Mwenyezi Mungu sasa nisamehe, na narudi na kwenda kutengenea. Faida iliyoje kwa wewe uliyepata mali hiyo. Faida iliyoje kwa wewe maskini usiye na chochote, ambaye maisha yako ni ya kudunduliza, ukawekaweka 10,000 10,000 miaka mitano ukapata, ukaenda ukamwambia Mwenyezi Mungu umewapa wengi, unawapa mpaka walevi ya Rabbal Alamina, kwa nini usinipe mimi ninaye kufanyia ibada na nikawa mkono wako katika waja wako? Wapo waja katika ardhi hii ni mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanapokipata hupita huenda kwa viumbe wake. Wapo, wapo, usipinge, wapo. Na wapo waja katika ardhi hii ni mikono ya Ibilisi laini, zikipatikana ni kwenye maasi. Vipi wewe ukaenda pale ukapiga rakaa mbili ukamwambia Mwenyezi Mungu makamu Ibrahim, mahala muhimu sana. Lakini nilichojifunza, kuna jambo la pili. Kuna sehemu kwenye kona ya Alkaaba kunaitwa Rukn Amani, kwenye ukuta wa kale wa asili uliojengwa kwa mkono wa Nabii Ibrahim, Rukn Amani, kona kabisa pale katika Alkaaba ni mahala muhimu sana, na ndipo ambapo tawafu inaanzia. Zamani kulichorwa mstari wa kijani, sasa kuna taa upande wa kulia ya kijani katika ghorofa ya kwanza ya jengo la msikiti, na kushoto itakuwa kona kabisa ya Alkaaba kwa upande huu wa msikiti wa Makkah ulivyokaa, hata kusema magharibi na mashariki na kwa kazi kidogo, lazima utulie. Ukifahamu siala unaweza ukataja sio, maana ule msikiti Mungu kaumba kwa ajabu kabisa. Na moja ya ajabu niliyojifunza mimi, naamini eneo lile liko bondeni zaidi kuliko eneo lolote Middle East. Maana hata unapokwenda Alkaaba iko bondeni kweli kweli. Yani hata ile mfumo wa gravitation ilivyo pale iko tofauti. Yani hata kama una hisia tu na mambo ya astronomy, ukiingia tu pale unaona hapa mahala pako tofauti. Na pengine ndiyo sababu Mwenyezi Mungu akataka eneo lile lisifunikwe. Yani eneo lile alifunikwaga, eneo la tawafu alifunikwe lile. Pale mnatembea jua linakupiga, na sharti la pale lazima uvae rubega. Yani kama wanavovaa Wamasai, bega la kulia lazima liwe uchi, liwe nje. Unafunga huku na unafunga chini, unafunika huku. Bega hili lazima liwe nje. Na unapofanya tawafu, maana yake kipindi chote hicho jua katika kipindi linachomoza litakuwa linakupiga upande wa kulia mpaka itakapofika mahala litakupiga usoni. Na hakuna wakati unafanya tawafu jua litakupiga sikio la kushoto katu abadan. Yani ukizunguka tawafu litakupiga kulia jua mpaka unamalizia itakuwa sikio la kushoto. Maana yake linatoka huku linazama huku, na wewe unatufu kuanzia hapa kuelekea huku. Jua halitapiga kushoto maisha yako yote wakati unafanya tawafu. Kuna siri kubwa hapa. Kwa nini? Lakini pamoja na kwamba ndani ya msikiti kuna vitu saba, hizo tawafu zenyewe unatakiwa upige raundi saba. Angalia uzito wa mambo huo. Lakini pia kuna kitu wanaita jiwe jeusi ambalo historia inasema limeshushwa au limeanguka kutoka mbinguni. Ni jiwe muhimu sana hilo. Mwanangu, ukipata nafasi kuligusa jiwe hilo alafu ukawa unakumbatia dua zako, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasadikiwa katika mlango wa Alkaaba na eneo la jiwe, kuna hadithi baadhi yake alikuwa akikumbatia kabisa eneo lile, achilia mbali kugusa na kubusu na kuashiria kwa fimbo. Wakati mwingine alikuwa akikumbatia na kuomba dua. Na unapoanza pale unasema bismillahi Allahu akbar, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ewe Mola wetu, bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkuu. Rabbana, Ewe Mola wetu, atina fi dunia hasana, basi tutengenezee kheri katika dunia hii, wa fil akhirati hasana, na ututengenezee kheri katika akhira yetu, wakina adhaban nar, na utuepushe sisi na adhabu ya moto. Mtume anasema mwenye kusoma dua hii katika eneo hilo, basi Mungu kamsamehe na ameepushwa mbali na moto wa Jehannam, na atatengenezewa akhera kwa milango asiyoifikiria ya kheri kutoka kila upande. Vipi wewe tajiri usitumie mali yako kwenda kutafuta chansi hii? Kama una benzi mbili ukamwambia Mungu nipe 10 ili moja niitoe kwa ajili ya Mungu na mimi niwe mkono wako. Vipi? Vipi wewe maskini usiende kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, niliwahi mimi kukukosea kwa sababu ya umaskini, yakini ilishuka mimi nikakuasi, nisamehe Mwenyezi Mungu na nipe yakini yenye imani. Sasa imani yenye yakini. Vipi usitumie nafasi hiyo? Nilichojifunza, wengi katika wanaoielezea nafasi ile, hao tuembiwi sisi faida ya hija bwana. Hija ina faida kubwa ndugu zangu Waislamu, ina vieneo ambavyo ukikaa ukitulia unapata thawabu kubwa. Lakini Alkaba, ukitoa hilo jambo la tatu la jiwe jeusi, katika Alkaba kuna ukuta foundation ya asili ya ujenzi wa Nabii Allah Ibrahim iliyo katika ukuta uliojengwa ima katika maelezo mawili, Malaikatu Rahmani au Nabii Allah Adam, wakifananisha na ile Baitul Maamur iliyopo mbinguni. Hili ni jambo la nne. Jambo la tano, katika eneo la Masjid al-Haram, katika msikiti wa Makkah, kuna jabali linaitwa Marwa. Liko upande wa kushoto unapokuwa upande wa Alkaba ukiangalia Safa wal Marwa, liko kushoto, kimlima kidogodogo. Na kulia kwako kuna kitu cha sita ambacho ni jabari Swafa. Maeneo haya Swafa wal Marwa ni umbali wa kama mita 300 400. 300 400, kama hapa na mwanzo wa petrol station kule unatembea kwenda na kurudi mara 7 hivi. Eneo ni muhimu sana hilo. Bibi Hajara mama wa Nabii Allah Ismail katika eneo hili alitembea kwa kukimbia akimtafutia maji mwanawe. Na hapa ndipo unapothibitisha ukongwe wa dini ya Kiislamu. Washirikina wanasema aliyetaka kuchinjwa alikuwa Nabii Allah Ishaka. Haya, hatukatai, alikuwa Ishaka. Tupeni eneo la kihistoria mnaloliadhimisha kwa kuchinjwa kwa Nabii Allah Ishaka. Wanakwambia ilikuwa katika nchi ya Moria. Ni wapi Moria? Kila mtu ana mangamanga, wajanja wajanja tu. Lakini alikuwa akitakiwa kuchinjwa Nabii Allah Ismaili, kule ndiko alikoishi. Safa wal Marwa alikuwa akikimbia Bibi Hajara kutafuta maji, mpaka Mungu akatoboza maji katika nyayo ya Nabii Allah Ismail, mpaka Bibi Hajara akawa anasema zom zom, kusanyika yawe maji. Akawa anayakusanya yale maji kwa pamoja, wakati amechemka ile mbubujiko. Kisima cha Zamzam ni maji yenye faida kubwa sana, wallahi wabillahi watallahi, mimi naapa kauli ya Mtume ni sahihi. Maji ya Zamzamu yanatisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuchota Zamzam kisha akayanuia kwa jambo lolote, basi akinywa Mwenyezi Mungu humpa jambo hilo. Na Mtume alikuwa akinywa na wakati mwingine akijimwagia kichwani haswa. Sisi leo maji ya Zamzam faida yake hatuioni. Wengi katika sisi maji ya Zamzam tunayataka kwa ajili ya kuoshea makombe, tukapiga mijarabati. Mnaita mijarabati eh? Maana si nikasoma maneno ya Kiarabu yakawa matusi. Mimi sio shehe. Bwana, ndivyo ilivyo. Yaani mtu unamkuta kabisa anasahau, hajui maji ya Zamzam. Mimi nimefanya mwenyewe practical, mimi mwenyewe wallahi na hapa kwenye msikiti mimi mwenyewe nimefanya practical. Nilikuwa na jambo namuomba Mwenyezi Mungu. Wakati nakwenda nilikuwa namwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nikifika salama Maka, maana nilikuwa najua maji ya Zamzam yapo wapi? Maka peke yake. Kumbe na Madina pale msikitini yapo. Bahati nzuri ziara yetu sisi ilianzia Madina. Nikafika msikitini, nikafanya ibada zangu siku ya kwanza, baadaye siku ya pili nikapata taarifa yale maji pale yapo. Basi nikawa nimetia nia. Usiku nikaenda itikafu pale msikitini. Nikafanya ibada zangu mpaka kwenye saa 9, saa 8:30, baada ya kuingia viongozi wa serikali kufanya ibada, walipoondoka na sisi pangu pakavu tukaruhusiwa. Maana VIP ipo mpaka mbinguni. Hii mambo ya VIP usipinge. Sheikh Kishki Nurdini, VIP mpaka mbinguni ipo bwana. Tuseme ukweli, haki lillah. Nyie mlokaa ndani, ladha ya muhadhara na faida ya hali ya hewa inafanana na wale waliokaa kwenye mahema kule.
Nyinyi ndio VIP, sina maana wale hamna kitu, ila hapa kuna kiyoyozi, lazima tukubali. Wewe ukipinga utakuwa mbishi tu. VIP muhimu. Kwa hiyo bwana, hata wale waheshimiwa kule saa 8 wakati mwingine au 7 huzuiwa ile milango yote, maana msikiti wa Madina unafungwa milango yake. Fika saa 4:30 saa 5 unafungwa. Haufunguliwi tena mpaka saa 9 hivi saa 10 kasoro kwa ajili ya ibada ya alfajiri na zile nyakati za usiku watu kufanya ibada zao. Sasa walipoingia ingia wale mabwana, baadaye walipokuwa wametoka, na mimi nikapata nafasi, Mungu akaniruzuku nikasali raudha. Bwana we, nikapapata bwana raudha. Kulia kuna mimbari ya Mtume kama futi 8-7 hivi. Kushoto kuna kaburi ya Mtume kama futi 3-4. Niko hapo mwanangu. Mwenye kuswali hapo Mtume kasema anaswali peponi. Yaani ukiswali hapo ni mtu aliyeswali viwanja vya peponi. Unafanya mchezo, mimi nitafanya makosa eneo hilo. Mtume kaswali rakaa 2, mimi nikasema nitazipiga 6. Maana 2 hazinitoshi mimi. Na madhambi mengi. Mtume alisali 2 haki yake. Sasa meewa yeye. Mimi na mengi bwana ya kumwambia Mungu, 2 hazinitoshi. Nikazikunguta 6. Na sikosa. Nayo sababu ya kujitetea. Sayyid na Uthman bin Affan wakati wa ukhalifa wake alipofika katika viwanja vya Mina ambavyo ni suna kusali rakaa 2, Sayyidina Uthman alisali 4. Baadhi ya maswahaba walimfuata wakasali 4, wakasema mbona Mtume alisali 2 nyinyi mnasali 4? Anasema Mtume kweli alisali 2, lakini huyu khalifa mimi siwezi kuhalifu amri yake. Nasali hivi kwa sababu watu wengine wasije kusema swahaba wa Mtume kahalifu amri ya swahaba wa Mtume mwingine ambaye ni khalifa. Na mimi nimeswali hivyo. Kuongeza ibada si kosa. Nabii Allah Ibrahim kaambiwa anyanyue kuta tu, akaambiwa kozi 2 wala 3, akapandisha mpaka urefu wa ghorofa. Kwa nini tatizo nikisali hizo 6 nimekosea nini? Ningekuwa nafanya ibada ya kumwasabihi shetani ingekuwa jambo jingine. Na muabudu Mungu mwanamume ni kazi kunguta 6. 2 kwanza nikazipiga zile shukura kwanza, Mungu kunifikisha katika raudha. 2 nikazikunguta haja, Mungu asikilize shida zangu. Alafu 3 nikaswali hizo alizosema Mtume. Kamalizia hizo 2 kabisa. Nikamtakia rehema Mtume mara 1000. Nikafanya kila nilichoweza, nikasoma Qur'ani, nikaomba dua. Na alhamdulillah, huwezi kuingia katika nyumba ile chozi liache kukutoka. Wallahi wewe utakuwa sio Muislamu haki. Nilijikuta tu yanabubujika, kila nilichowahi kumwasi Mungu katika maisha yangu kilihudhuria mbele yangu. Bali insanu ala nafsihi basira. Mimi mwenyewe najua yapo mazingira niliteleza, mimi mwenyewe najua, ambia Mungu ili niliteleza na wewe ushaliona. Sasa nisamee tu. Nikafanya ibada zangu, alfajiri ilipofika nikaswali alfajiri raka 2 tukatoka. Nikamwamkua Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtolea salamu katika kaburi yake na Abubakari na Umar. Nilipotoka pale nikaenda kwenye Zamzam, nikayachota kwenye glass, nikayasomea sura hizi sitaji sasa, msiende kufanyia uganga. Maana kasema dokta mwenyewe kasomea ikawa hivyo, na maji sasa hivi bado yapo. Watu wasije akafanyia uganga bila sababu. Nikayasomea kisha nikamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, we Mungu unajua mimi naumwa nini katika mwili wangu, na kama kweli nina tatizo lolote kwenye mwili wangu kama sehemu ya maradhi, basi Mwenyezi Mungu nakuomba niondoshee kwa baraka ya maji haya, lakini unipe dalili ya Rabbi, nithibiti kwamba kweli Mungu haya maji yameniponya. Na dalili yenyewe naomba niendeshe mara moja au mara mbili basi, nisinywe dawa wala nisiumwe tumbo hisi, yani mimi niendeshe tu mara moja au mara mbili basi. Nikanywa glasi hizi 3, nikaondoka alfajiri hiyo, sijala chochote, nikaenda zangu hoteli, nikaingia ndani nikalala. Nikamwambia yule tuliokuwa chumba kimoja, nikamwambia bwana kanichukulie chai, mimi tena kwenda huko siwezi leo, acha kwanza niukungute mpaka saa 5, nikiamka na wahi msikitini kwa ajili ya swala ya dhuhuri, maana kule saa 6 tu mnakunguta dhuhuri. Alhamdulillah. Na katika mji wenye ukarimu katika maisha yangu sijawahi kuona kama Madina. Ndiyo mji pekee nimewahi kuona duka hazifungwi baada ya swala, yani kipindi cha swala, na kila mtu anakwenda kuswali na hakuna anayethubutu kuiba. Wa Nigeria siwezi, lakini Madina wametulia. Maana hakuna taifa wezi Afrika kama wa Nigeria. Ukifika kule, haji? Are you Haji? Naam. Are you Nigeria? From Nigeria?
Ndio maswali yao haya. Sio anakuuliza hivyo kwamba wao wanahiji sana kwamba we kibaka, ndio swali lake hapo linachokuja. Wale jamaa wanakwapua si mchezo, na kuna machinga wengi ya Afrika kama wa Nigeria. Maana wale jamaa machinga mpaka msikiti wa Mtume machinga. Kuna mtu mmoja tulikaa hii mtani wa radhi aliniuliza swali, sasa Dr. Sule, kule kwetu machinga wanapigwa wanafukuza, mbona huku machinga mpaka msikitini kwa Mtume wapo? Nikasema hii serikali ya Mungu, ile serikali ya watu, usiniulize maswali hayo, unanidodosa hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haikufika dhuhuri, no alasiri, Mwenyezi Mungu alinijibu kwa mimi kuendesha mara moja. Kajibu hakujibu dua yangu? Amejibu. Wallahi nikagundua kabisa Mwenyezi Mungu ukimuomba chochote katika yale maji ukayanywa ukamuomba Mwenyezi Mungu kwa itikadi kwamba ile ni sehemu ya tiba na ni sehemu ya jambo lolote unaloliomba mbele ya Mwenyezi Mungu anaweza kukujalia sahari. Mimi nikamuomba Mwenyezi Mungu na alhamdulillah ikawa vile. Hili nimekusudia kulisema kwa faida iliyopo pale Madina. Ndugu zangu Waislamu, maneno ya kusema ni mengi na wakati hautoshi. Sasa ngoja nitaje ile miti saba yenye faida, au mnasemaje? Najua hapo kuna watu sasa wanataka kujua hiyo miti saba ya uganga ya kitu gani. Kuna mtu mmoja alifikia mahali akanambia, nilipata kusikia swali siku moja sasa, hasa Sheikh Liko kwenye mihadhara mara nyingi wanasema, msije mkatuuliza hapa, oh, fimbo ya Nabii Allahi Musa ilikuwa ya mti gani? We ya nini unataka kufanyia uganga? Si vizuri, lakini ni vizuri pia kujua, maana Mungu hakuwa na sababu za msingi za hivi hivi tu. Fimbo ya Nabii Allahi Musa haikuwa fimbo kama hizi fimbo unazozijua wewe. Fimbo ya Nabii Allahi Musa ilikuwa fimbo ya aina yake. Tumeelewana sawa sawa? Ilikuwa fimbo ya aina yake. Na Mwenyezi Mungu duniani kote huko kaumba maradhi, alafu kaumba tiba. Na hakuna tiba bora kama tiba za asili za miti ya mimea. Na kutajieni haya kwa faida yenu Waislamu. Watu wa Ulaya wametengeneza programu inaitwa Silencer Killer. Watu wa Ulaya wametengeneza program kwenye kompyuta, ukienda utaiona, na website ukitaka nitakupa. Inaitwa Silencer Killer, mauaji ya taratibu. Dunia nzima tushatengenezewa mazingira hayo, lakini walengwa ni mataifa matatu: Waislamu, watu wa Asia na pamoja na Waislamu, tuseme Waislamu, watu wa Asia na Waafrika kwa ujumla. Waafrika wanachukuliwa kama Waafrika, kundi la Waislamu linabebwa kama kundi la Waislamu, na watu wa Asia wanabebwa kama watu wa Asia. Makundi mangapi hayo? Matatu. Tumetengenezewa kitu kinaitwa silencer killer, mauaji ya taratibu. Hii ni kupunguza population ya watu duniani, kwa sababu wazungu wanaamini Waafrika tukizidi kuzaana na tukawa wengi duniani tutamaliza resources, zile mali za asili zitaisha, na zikiisha wao watashindwa kumaintain maisha ya viumbe, kwa sababu mzungu anaamini maisha ya viumbe anayaendesha yeye. Sasa kuna njia za kutumaliza. Watu wote ni natural people. Watu wote ni natural people kwa maana tuna natural bodies, kwa sababu ni watu wa asili. Mungu anasema ametuumba sisi kutokana na udongo uliofanyiwa filtration, mchujo. Kutokana na udongo ule vimeondolewa makapi, minyoo na vyanzo vya vitu vibaya, na vikaachwa katika udongo ule nutrition, virutubisho. Ndio maana kila kirutubisho kilichopo katika mwili wako kinapatikana kwenye udongo. Lakini huwezi kula udongo mchanga, ukila mchanga unaumwa minyoo na utakufa. Mungu akakutengenezea production mpya ya kupata virutubisho vya asili. Navyo ni nini? Mimea. Ndio maana vyakula karibu vyote vinatokana na mimea, na vile visivyotokana na mimea ambavyo mimi na wewe vinatokana na mimea lakini hatuwezi kula, lazima Mungu atafute mahala pa kuvipitishia vyakula hivyo ili sisi tuweze kula. Kwa mfano, kuna baadhi ya mimea iko baharini, yenyewe imebeba sehemu ya sumu na haiwezi kuondoka sumu yake mpaka ipozwe kutokana na maji. Wewe huwezi kutafuna na kunywa maji kwa sumu hizo, utaafekti figo zako pamoja na ini. Mungu amemtengeneza kiumbe anaitwa samaki, anakaa kwenye maji. Maisha yake ni kula mimea itokanayo na maji. Anakula mimea yanayopatikana baharini. Ile virutubisho vikikaa kwenye mwili wa samaki, wewe ukivila kile kirutubisho kimehama kutoka kwenye mmea baharini kupitia kwenye kinywa cha samaki na kuja katika mwili wako. Wa amma bimni'mati rabbika fahadith. Neema za Mwenyezi Mungu hizo bwana. Kwa Kwa hiyo unakula samaki sio kwa sababu tu mchuzi upate ladha. Kuna kirutubisho kwenye mwili wa samaki kinatakiwa kije kwako ambacho kiko kwenye bahari. We huwezi kula. Ukila kule unakufa. Kuna virutubisho viko kwenye majani haya yaliyomo humu, majani ya mpapai, sio vitu gani, we ukila hii unakufa. Lakini mbuzi ile anakula. Akila vile virutubisho vinaingia kwenye mwili wa mbuzi. Akinusurika tayari, akirutubika mbuzi, wewe unakamata mbuzi una